Nafikiri mahitaji ya mwalimu na mahitaji ya timu ndo yatakwenda kudetermine kama wanahitaji striker mwingine ama Guede, Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda wanaweza kutosha, kwa sababu hawa ndio watu ambao tunasema wamekuwa wanabadilishana mara kadhaa, hasa Guede pamoja na Clement Mzize. Joseph Guede kweli mwanzo ilikuwa ni ngumu sana, unajua kabisa ametoka katika timu nyingine amekuja katika timu nyingine, falsafa ni tofauti, kuzoea mazingira, kuingia katika mfumo na wachezaji ambao wamewakuta, na tunaangalia kote duniani ni ngumu sana mchezaji tu kufika na kuweza kuwaka, ni ngumu sana mchezaji kufika na kuweza kukop na aina ya timu ambayo amekuta na wachezaji ambao wamekuta, na ndio maana mwanzo Guede alionekana kutupiwa maneno kwamba ni wa kawaida nini, lakini sasa hivi ameingia katika mfumo, unaona kila kitu kimekuwa kinaenda katika mstari ambao umenyooka, na ndio maana sasa hivi amekuwa anapewa dakika na amekuwa anaonyesha. Sasa hivi huwezi ukamwambia chochote Miguel Angel Gamondi kwa Joseph Guede, kwa sababu kile ambacho anamwagiza akakifanye amekuwa anakifanya kikamilifu, back to back, kila mchezo amekuwa anahusika, kama sio kufunga, utaona goli na ambavyo linaweza kaanzia katika mguu wake. Katika mchezo wa jana alikuwa na mchezo mzuri sana, mchezo uliopita pia alikuwa na mchezo mzuri sana, dabi alikuwa na mchezo mzuri sana, lakini kwa hiyo kauli kwa mashabiki wa Yanga kumfananisha Guede na Mayele, kwangu mimi katika 100% naweza nikasema labda 20.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.